M. Mwasomola, mfanya biashara katika soko la Sido. Tipu ya kwanza yalikuja matangazo kwamba mnatakiwa tufanye uchaguzi. Katika kutamka hivyo kwamba tufanye uchaguzi, kweli taratibu zile ambazo wagombea zitakiwa zifanyike zikafanyika, kwenda hadi kwa mtendaji ambaye mtendaji wa soko la Sido ofisi zake ziko airport ya zamani. Ule uchaguzi ule kukawa muda umepita. Baada ya hapo akaja mwenyekiti wa chama pamoja na mkuu wa mkoa alikuja Kabwe. Baada ya malalamiko kujitokeza Kabwe, ndipo likatolewa tamko tena kwamba unatakiwa ufanyike uchaguzi kwenye masoko yote ambayo ikiwepo soko la Sido, Soweto, Uyole, kiujumla masoko yote ambayo yapo jiji la Mbeya, kwa sababu masoko yote yalikuwa hayajafanyika uchaguzi. Lakini jambo hili la uchaguzi hatujajua kuna nini, kwa sababu hata jambo likiahirishwa, mimi naamini kitu kikiahirishwa si lazima taarifa zitolewe, lakini hakuna taarifa zozote zilizotolewa kwamba ni kitu hiki kinazuia kutokufanya uchaguzi. Lakini kama uchaguzi wa kwenye masoko, sijaona gharama zozote zile ambazo kwamba zinahitaji gharama, kwa sababu wafanya biashara wao ndio wanajua nani amchague au nani agombee. Uhitaji wetu sisi tupate uongozi mpya, lakini uongozi mpya hata kama hawa wakipita, si tayari utaratibu unakuwa umefanyika.
Kwa jina naitwa Enea Moses. Kwa kweli wafanyabiashara na uongozi uliopo hauna ushirikiano mkubwa kivile. Ni kitu ambacho kipo ambacho kinaleta changamoto katika hili soko. Kwa hiyo kama halmashauri tunawaomba tu halmashauri waitishe uongozi, tupate viongozi ambao watatuongoza vizuri sokoni ili tuwe tuna na ushirikiano wa wafanyabiashara na viongozi ambao watachaguliwa.
Modesta Sakiambo, mimi nashughulika na biashara ya ndizi soko la Sido Mbeya. Kiukweli katika soko letu la Sido tuna changamoto ya uongozi, kwa sababu uongozi kwanza, kikawaida ilikuwa tunakaa ni miaka 3, lakini sasa hivi limekaa zaidi ya miaka 6. Na tulivyotolewa katika uongozi, changamoto yetu ilikuwa labda kubadilisha uongozi, lakini mpaka sasa tumejitahidi kufuatilia kwamba labda tubadilishe uongozi, lakini tunaona uongozi uko vile vile, hawataki kubadilisha, hawataki kuja kutuona. Kila tutakapomwita kiongozi yoyote anayehusiana na serikali, labda hawa halmashauri ya jiji, lakini hakuna kiongozi yoyote ambaye anaweza kufika akatusikiliza sisi wana soko letu la Sido. Kwa hiyo sisi changamoto yetu tunachohitaji ni kubadilisha uongozi, uje uongozi mpya. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba labda uongozi mpya uje, tuchague uongozi mpya ndani ya hizi siku ngapi, kama ni mwezi mmoja, ndani ya miezi 3, miezi 2. Lakini sisi shida yetu sisi wana Sido, kilio chetu kikubwa, tunahitaji uongozi mpya.
Kuhusiana na swala la uchaguzi wa viongozi wa soko la Sido, Halmashauri ya Jiji la Mbeya inatambua kwamba pale uchaguzi bado haujafanyika, na kwa kulitambua hilo, Halmashauri ya Jiji la Mbeya iliandaa ratiba ya uchaguzi kwenye soko la Sido, na ratiba hii iliandaliwa kwa masoko yote yaliyopo ndani ya jiji la Mbeya, lakini tulianza na soko la Soweto na ratiba iliyokuwa inafuata ni ratiba ya soko la Sido. Na kwa upande wa soko la Sido, mchakato ulianza tarehe 2 mwezi wa pili mwaka 2024 wa uchaguzi wa viongozi hawa, na tulitarajia tarehe 22 mwezi wa tatu mwaka 2024 uchaguzi uwe umeshafanyika na viongozi wa soko la Sido wao wameshapatikana. Mpaka sasa hivi, kufuatia ratiba ambayo ilikuwa imeandaliwa, tulifanikiwa kubandika tangazo la uchaguzi. Tangazo lilishabandikwa na wale waliokuwa na nia ya kugombea walishachukua fomu na kugombea, na fomu hizo zilisharejeshwa halmashauri, na uchambuzi wa fomu hizo umeshafanyika, na hatua iliyokuwa ya mwisho ilikuwa ni kufanya vetting ya wale waliojaza fomu, na zoezi la kufanya vetting limeshakamilika. Na zoezi hili la kufanya vetting, kwa sababu linahusisha mamlaka nyingine pia za kiusalama, lilichangia pia kuchelewesha kidogo kwa mchakato, hivyo ratiba haikwenda kama ilivyokuwa imepangwa.
Lakini sasa kwa sasa hivi zoezi limeshakamilika na tunatarajia wiki ijayo tutatoa ratiba mpya sasa ya kuendelea na mchakato, ambapo baada ya fomu hizi uchambuzi wa fomu kukamilika, kitakachofuatia ni kubandika fomu za wagombea, lakini kutakuwa na muda wa kuwasilisha mapingamizi kama yatakuwepo, na kama yatatokea mapingamizi tutashughulikia mapingamizi hayo. Baada ya kumaliza zoezi la kushughulikia mapingamizi, kitakachofuata ni kampeni. Kampeni ambayo itafanyika kwa siku zisizozidi 6, na baada ya kampeni utafuata uchaguzi kwa ajili ya kuwapata viongozi wa soko lile la Sido. Na tunatarajia kwenye baada ya uchaguzi huo tutampata mwenyekiti wa lile soko, lakini pia tutapata makamu mwenyekiti wa soko la Sido, lakini tutapata katibu wa soko na mtunza hazina wa soko. Kwa hiyo yawezekana kuna sintofahamu kwamba baba uchaguzi unachelewa, kwa nini hatufanyi, tulishapeleka utaratibu ulianza, mbona umekwama? Utaratibu huu ni kwamba kulikuwa kuna taratibu ambazo zinatakiwa zishughulikiwe, zifanyiwe kazi, ndipo tuendelee na zoezi la uchaguzi. Na by next week tutatoa ratiba sasa ya kuendelea na mchakato wa uchaguzi soko la Soweto. Kwa hiyo wafanyabiashara wawe watulivu, uchaguzi utafanyika na viongozi wapya wa soko watapatikana. Na kuna hiyo changamoto ya kwamba kwa nini labda uchaguzi haukufanyika kwa kipindi cha muda wa miaka 6 yote, awamu walichaguliwa viongozi wamekaa miaka 3 ya kwanza, wamekaa miaka 3 ya pili. Changamoto kubwa ilikuwa ni swala la upangaji wa wafanyabiashara. Swala la upangaji wa wafanyabiashara lilichangia kuto kuendelea na swala la uchaguzi kwenye masoko hayo, lakini kwa sasa hivi wafanyabiashara wameshapangwa vizuri, tunajua wamachinga wanatakiwa wakae wapi na wafanyabiashara wataalamu wanatambulika wako hapa. Kwa hiyo ndio maana zoezi la uchaguzi limeendelea, na sheria inaruhusu viongozi wa mpito kwa kipindi ambacho uchaguzi haujafanyika, inaruhusu kuwepo na viongozi wa mpito, ambao viongozi hao wa mpito ni wale viongozi waliokuwepo wanakuwa wanaendelea kuongoza soko kwa kipindi cha mpito.